Tuko pale pale Mlimani City, sehemu ambapo leo tunatokomeza zero officially kabisa tarehe 30 ya mwezi wa tatu, na niko na Juma Sharobaro. Mzee, inakuwaje?
Ya, salama za kwako.
Bwana, kama kaa.
Kama kawa.
Unawezaje kuongea Kiswahili vizuri alafu wewe ni Mchina?
Kwa sababu napenda Kiswahili, napenda Watanzania. Kwa hiyo niliwahi kuishi katika sehemu ya kama Kisutu ya kwa muda fulani. Kwa hiyo watu wengi wa Tanzania waliwahi kunifundisha Kiswahili.
Ilikuchukua muda gani sana kuweza kukishika Kiswahili na kuweza kujua kuongea lugha ya Kiswahili?
Nafikiri miaka kadhaa. Yeah, miaka 3 nimekuwa hapa.
Kama miaka Miaka 3.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kuzungumza Kiswahili vizuri.
Unaonaje?
Na hamna changamoto ambayo unakutana nayo hasa unapokutana na watu wa nyumbani, labda utakuwa umeshazoea Kiswahili na nini?
Ni kweli wakati fulani siwezi kufahamu wanaosema kwa sababu ni wanaongea lugha kimtani au kikabila. Ni ngumu kidogo kwangu kuelewa. Yeah.
Na kikubwa zaidi ambacho unajivunia ukiwa Tanzania ni nini haswa?
Nafikiri kikubwa ambayo najivunia ni utamaduni, yani mawasiliano baina ya Tanzania na China. Nafikiri imenifanyia nijisikia onea fahari kubwa. Yeah.
Na ukirudi nyumbani China huwa unaendeleza kutumia lugha yako ya Kiswahili ama huwa unaendeleza kwa unawafundisha hasa lugha ya Kiswahili ukiwa China?
Nikirudi China bila shaka nitaongea Kichina kwa sababu hawana watu wengi, yani wachache sana wanaongea Kiswahili. Yeah, na vile vile kwa Wachina watu wote wanaongea Kichina. Yani, kwa hiyo naomba kutoa wito kwamba Tanzania wanaweza kuthamini lugha yao, yani waendelee kutumia lugha ya Kiswahili kuwasiliana na kujifunza kwa kina kirefu zaidi.
Na hapa Tanzania unakaa sehemu gani?
Hapa ya Mikocheni.
Unakaa Mikocheni. Kikubwa ambacho kimekufanya utokee katika usiku wa Tokomeza Zero hapa Mlimani City ni nini?
Ya, kwa sababu mimi ni MZALAMO wa Kisarawe Msanga, hii ni event ya Kisarawe. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kuunga mkono na kumsaidia mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, pia ni rafiki yangu mkubwa. Na vile vile leo ya pili ni kwa sababu ya kampuni yetu na sisi Star Times. Ya, kwa kawaida tunashirikiana na Watanzania wengi katika maisha yao mbalimbali na tunataka kutekeleza jukumu letu la kuwasaidia jamii. Kwa hiyo leo tunatoa milioni 10 ili kuwasaidia watoto wengi wa kike wa Kisarawe ili wapate elimu nzuri na bweni nzuri au vitabu vizuri na walimu nzuri.
Neno moja kuelekea kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe Jokate.
Nataka kusema hongera sana kwa kazi ambayo anafanya leo, ambayo watu wengi wanataka kufanya lakini nafikiri walisita kufanya. Yeah, kwa hiyo leo ameshafanikiwa kufanya hiyo. Watu wengi wanajua majukumu yao ya kutekeleza, kusaidia jamii. Alafu vile vile watoto wengi wanaweza kufaidika kupitia hiyo events.